Lile jina ambalo watu walimbatiza Diamond Platnumz ama walimpatia Diamond Platnumz la Father Abraham hatimaye sasa limefika mahali pake. Na unafahamu mtu huwa anapewa jina kutokana na the way alivyo. Maana kwamba mtu unapompa nickname au unavyombatiza jina lingine huwa unaangalia lifestyle yake, huwa unaangalia vitu alivyo navyo, alafu unaanza yani the way alivyo, alafu ndo unaanza kumpachika jina kutokana na yeye mwenyewe. Sasa wataalamu walivyompa ile jina la Father Abraham, unajua walifikiria vingi sana sana, kwa sababu kwanza tu unapomzungumzia Father Abraham hata kwenye vitabu, kwenye maandiko matakatifu unapata kufahamu kwamba alikuwa ni baba wa mataifa mengi, ni baba wa imani. Unaona, japokuwa alichelewa sana kupata uzao, lakini alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na uzao mkubwa sana. Na unapomzungumzia Diamond Platnumz ni mtu ambaye anajaribu sana kuweka alama ya watoto katika nchi mbalimbali. Tanzania ana watoto kwa Hamisa Mobetto, Uganda kule ana watoto kwa Zarina Hassan, lakini pia hata Kenya ana watoto kwa Tanasha Donna. Watu always huwa wanamwambia kwamba bado tu Rwanda na Burundi ili uweze kukamilisha nchi za Afrika Mashariki. Lakini sasa hivi tunapata kuona ameenda nje kabisa, wala sio Afrika Mashariki tena. Ameenda sijui wapi huko aisee, kwa huyu mwanadada ambaye ametutambulisha. Sasa ishu kubwa ambayo nahitaji kuizungumzia hapa, kitu ambacho kimefahamika ni kwamba huyu mwanadada kumbe bana, usiku alispendi pamoja na Diamond Platnumz, na sio usiku tu amekuwa mpata dina alafu wameachana, hapana. It seems like ni kama wamelala hoteli moja na wameamka pamoja kutokana na posti ambazo zinaonekana katika Instagram account ya huyu mwanadada Ciara, unaona. Kwa hiyo ukijaribu kuunganisha matukio unaona kabisa kwamba huenda jamani kuna kitu ambacho kinaendelea. Sasa ukija kwenye jina la Father Abraham ni kutokana na kuwa na watoto wengi, unaona. Na mara nyingi sana Diamond Platnumz anapoonekana na mwanadada, watu huwa wanamfuata na kumuonya, kama ambavyo walifanya kwa Tanasha Donna, kama ambavyo walifanya kwa watu wote ambao walikuwa wanaonekana kuwa karibu, ama mabinti wote ambao walikuwa wanaonekana kuwa karibu na Diamond. Watu walikuwa wanaenda pale na kumpa kitchen party bila vyombo na kuambia, jamani, hivi wewe unawaona wenzako kweli wanaokuja hapa alafu wanaishia tu kulia ama wanaishia kuachwa na watoto, alafu naye unajileta leta. Akiwemo yule mwanadada fulani hivi kipindi kile Diamond alivyoenda Ethiopia akaonekana amepiga naye picha. Watu walimfuata yule dada na kuanza kumwambia, hivi wewe unamfuatiliaga vizuri huyo ambaye uko naye? Yaani wanatamani kuwaona mabinti, unaona. Hata Mange Kimambi pia huwa anazungumziaga kwa habari ya wanawake ambao huwa wanaingia kwenye mahusiano na Diamond, kwamba wewe umeona kabisa mwenzako kwamba aliingia hapa akatoka na alitoka hivi, na wewe tena unaona. Unajua kitu bora hata kifanyike mara moja, unajua sawa kufanya kosa sio kosa, ila ni kosa kurudia kosa, lakini wa kwanza, wa pili, wa tatu, alafu wewe tena unakuja. Kwa ni vitu ambavyo mara nyingi sana watu wa Tanzania wengi sana huwa wanawaonya mabinti wote ambao wanaonekana kuwa karibu, kama ambavyo alivyoonywa Tanasha Donna kuhusiana na kubeba mimba. Unaona, na kweli alibeba, lakini awali alikuwa hasikii, na mara nyingi sana huwa hawasikii, ila matokeo yake wanakuja kuyaona baadaye. Beba ujauzito then wanafanya nini? Wanaachwa. Sasa na hata huyu mwanadada anaelekea kweli kabisa yuko romantic na ameingia mzima mzima, na ndio tayari ameshaanza safari rasmi ya kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Na mara nyingi sana unaona kabisa, sijui labda kwa sasa hivi tusiongelee kimazoea, huenda labda amebadilika, kwa sababu unafahamu maneno ya wengi huwa ni dawa kwa mtu, kwa maana kwamba wengi sana wamekuwa kimlalamikia, na sio kumlalamikia tu hivi, yani kwamba wanamtakia mema, umri aliokuwa nao better to get married, yani bora hata awe aingie kwenye ndoa, unaona, awe na mke alafu ndo aweze labda kuongeza watoto wengine akiwa kwenye ndoa, kuliko unamzalisha mtu alafu unamwacha. Japokuwa mambo mengi sana huwa yanatokea, kwa sababu mtu huwezi ukamwacha mtu tu just hivyo kwamba yeye ndo tabia yake kwamba anamwacha. Makosa ni mengi sana huwa yanatokea, na pengine labda hakuwahi kupata yule ambaye Mungu amemwandalia kwa ajili yake. Unaweza kusema Tanasha ndo alikuwa the best, Zari ndo alikuwa the best, kumbe Mwenyezi Mungu hakumpangia hao. Kwa ndo maana Diamond wa watu sasa hivi yupo tu, na ndo maana muda mrefu sana tumemwona anasema yuko single, labda bado, yani labda bado huenda yuko kwenye mahusiano, lakini hawezi kulitambulisha mpaka pale, kwa sababu hataki tena kurudia yale ambayo yametokea mpaka watu kumweka. Unapozungumzia Diamond Platnumz kwenye swala la mahusiano, kuna watu wanamtafsiri vingine kabisa, pengine yeye kile kitu amekuwa ni hakipendi. Sasa nikirudi hapa kwa habari ya huyu mwanadada kuonekana hotelini na Diamond Platnumz, ni kuna video ambayo aliiachia mwenyewe.
Diamond, I mean aliiweka mwenyewe Diamond Platnumz, ile ambayo alikuwa kwenye ile gari ya Cadillac, na ile ilikuwa ni late night, yani ilikuwa ni usiku. Watu wengine mpaka walilala, na ndio maana Romy alijaribu kuamsha, jamani hivi nyinyi mnalala mna raha gani? Na kati kakaangu ameshaanza huko mambo yake, unaona. Kwa hiyo unaona kabisa ni usiku na walikuwa pale na huenda walifikia hotelini, kwa sababu huyo mwanadada ameposti video ambayo akiwa kwenye gari, kwenye ile ile gari ya Cadillac usiku ule, unaona alivyokuwa na Diamond. Then akaandika Diamond Platnumz, alimtag Diamond, then akaweka pale lockdown for who, yani anajaribu kuuliza kwamba lockdown for who, kwa maana kwamba unajua kwamba hizi tumeambiwa tu nanilia kwamba kwa habari ya kwamba ya kujikinga cause corona bado ipo, unaona. Sasa naye pia huenda anajaribu kutuambia kwamba ile lockdown yake ama yuko quarantine na Diamond Platnumz, I can say, ama lockdown yake ana spend na Diamond ama ni vipi, kwa sababu ndo hivyo. Na hiyo video ambayo aliposti morning kwenye breakfast, unaona kabisa vitu ambavyo viliandaliwa hapo, angekuwa peke yake basi ingeonekana msosi wa mtu mmoja huo unaeleweka, lakini hapo zimeonekana ni kama watu wako wawili, japokuwa hatujaona picha za watu, lakini tumeona tu video za vyakula, ile breakfast ya morning na akaandika morning. Lakini ukijaribu kufikiria kwamba usiku ule alikuwa na Diamond, sasa walienda wapi? Kwa sababu pale ilikuwa inaonekana wapo kwenye gari, afu ilikuwa ni usiku, walienda wapi? Na pale yule mwanadada ameamkia wapi? Na unaonyesha kabisa kwamba yule dada yuko Bongo, yani tuseme amekuja huku Bongo na amespendi ama labda hii weekend yote atakuwa na Diamond Platnumz kula bata na kuenjoy na kufanya hayo ambayo wanayafanya, na ametunukiwa zaidi ama amepata bahati zaidi ya kuwa miongoni mwa watu ambao wameipanda hiyo gari mpya ya Diamond Platnumz. Unafahamu ilivyokuja tu familia yake ndio ilikuwa ya kwanza. Sasa mwingine akipata bahati hapo, jua kwamba kweli yeye ni mtu wa muhimu, unaona. Kwa ndo hivyo, wengine kama yule Drea tulikuwa tunaona tu kwenye mitandao, lakini ile picha ya pamoja japokuwa sawa, kitu ambacho kilituaminisha zaidi ni ile koti kwamba hivyo. Lakini huyu watu wengi sana wanafikiri labda huenda kwa sababu vitu vinavyoonekana tu unaweza ukajiongeza mwenyewe kwamba jamani, kusoma hujui hata picha uone, kutokana na vitu ambavyo mwanadada ameviposti, lakini anaonekana ni mtu ambaye yuko very close na Diamond Platnumz, kwa maana kwamba usiku ule walikuwa pamoja, pengine na hata walilala pamoja na wameamka pamoja. Sasa hapa watu wengi sana ndo hivyo wanaanza kumuonya ama kumpa somo, kwa maana kwamba sasa kama ulikuwa hotelini na Diamond jamani, alafu sasa ndo hivyo, yani jinsia mbili tofauti, ni kitu gani ambacho kitatokea? Tusikilizie matokeo gani baada ya miezi 9, kwa sababu unajua kabisa kwamba haya mambo huwa na mimbo huwa hazifichiki, labda kama akiamua kuficha, lakini na ndo hivyo, yani tuseme tu, yani tumefanya kuguess kwamba hakuna uhakika wa 100% kwamba walilala kweli for sure kabisa ama ni vipi, lakini kutokana na picha ambazo zimeonekana na video ambazo huyo mwanadada ameziachia ya asubuhi pamoja na usiku, inaonyesha hivyo kwamba wali spend night, lakini pia na hotelini pia walikuwepo pamoja, na asubuhi wakaamka pamoja, wakapata breakfast pamoja. Baada ya hapo hatujui ni kitu gani ambacho kiliendelea, lakini haya yote ameanza Diamond Platnumz baada ya kutupostia yule mdada, na watu wamemtafuta sana sana sana. Na wewe ukitaka kuzipata hizi clip ambazo ameziachia, japokuwa muda unazidi kwenda, huenda muda huo ukienda wewe tayari zitakuwa zimeshaondoka, kwa sababu posti mara nyingi zinakaa for 24 hours then zina disappear. Kwa hiyo huenda usizikute, lakini zipo. Huyu mwanadada ameposti yani bila woga wowote ameposti namna ambavyo alivyokuwa na hangout na Diamond, lakini pia hata hiyo ya morning pia ameiposti, na watu tayari wameshaanza kumwataki, kumuita shemeji na mambo mengine kama haya. Kwa hiyo mengi sana tutayaona, pengine naye pia atatuletea mtoto kutokana na ile jina la Father Abraham, baba wa mataifa mengi, na anajaribu kuacha alama kila nchi labda. Alafu sasa hivi ameenda mbali zaidi huyu mwanadada, jamani, ni mzungu huyu, yani ana asili yake fulani hivi ni tofauti na wote ambao tumewazoea. Unaona? Anyway, kwako mtazamo wako ni upi? Una kipi cha kumshauri huyu dada kama ni kweli yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz? Lakini kama unavyofahamu, penzi ni upofu. Hata kama umepata background ya huyo mtu ambaye uko naye kwamba alikuwa na mtu huyu hapa alimwacha, hata kama uliambiwa ni mtu ambaye alikojolea kitandani, lakini kama umependa, I say, huwa iko hivyo. Yaani kumbadilisha mtu eti kisa tu kwa sababu ya past relationship zake zilikuwa hivi ama kutokana na background yake, huwa ni ngumu sana. Upendo huwa una uzito sana. Kwa kama ni wamependana, tunaamini kwamba tutaendelea kuwaona. Ila kama akiogopa, Ni kwamba akiogopa maneno ya watu, labda akiogopa kwa namna moja ama nyingine, basi anaweza akamwacha Diamond Platnumz kutokana na pressure ya watu. Lakini kwa upande mwingine unamwona Diamond alimwimbia ile Loyo kwamba yani atakuwa mwaminifu, alimuahidi kwamba atakuwa mwaminifu kwake, pengine labda kuliko kwa wote ambao aliwahi kuwa naye. Kwa ngoja tusubiri kuona uaminifu wa Diamond Platnumz kwa huyu mzungu mwingine. Bana. Anyway, drop comment yako uniambie kwako wewe hili umelitazamaje? Je, ni kweli alilala pamoja na mzungu wake ama ni vipi? Anyway, uta drop comment yako kuniambia hapo na cha kumshauri mwanadada. Lakini kwa habari nyingine zaidi basi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.